Close up.
Zingatia close up na mic zishuke kidogo chini, kiganja kionekane. Mic zikija juu hivi, kiganja na kiziba, weka chini. Kiganja kionekane.
Sababu ya kuamua kutoka usiku huu na jezi ya njano na kuacha nyeusi na kijani ambayo haijakolea sana ni ipi?
Jezi zote ninazo. Zote ninazo, na kwa sababu kuna tukio moja nilikuwa nimealikwa pale Serena niende, na lile tukio bahati nzuri na mwenzangu pia alikuwa amealikwa, kwa hiyo nikasema niende na ujumbe huu. Maana huu ni kama ujumbe.
Okay.
Jezi ya njano ipo kama ujumbe. Kwa hiyo ukiivaa hii ni ujumbe unaopeleka. Kwa hiyo nikaivaa, nikakutana na ndugu yangu pale, hata hujasalimiana, akawa ameshanielewa.
Okay. Sasa vile kufanya hivi makusudi.
Kwa sababu unajua kutoka Novemba ile tulikuwa tunafanya tu hivi tukitembea. Sasa hivi mkono hata ukiwa chini, ujumbe unafika.
Kama sio kwa namba, kwa kiganja.
Yaani utachagua wewe hapa uumie na namba au uumie na kiganja. Uamuzi ni wa kwako. Ila sisi lengo letu ni kuendeleza, wanasema ile idara ya ukeraji itakuwa iendelee.
Kuna mmoja alikuwa anafanya kama jokes hivi, anasema kwenye design ya hiki kiganja, kama Sheria Ngowi alikuwa amefikiria 50%, basi 50 iliyobaki mwenyekiti wa wasemaji alichangia, kwa sababu ni si design tu, ni kuwakera baadhi ya watu.
Hii kiukweli jezi hii ya ugenini, hii jezi ya njano, kiukweli nimeshiriki.
Kumbe hajakosea.
Hii nimetoa maoni yangu. Nimeweka maoni yangu. Naambia Sheria Ngowi, utakapofikiria kutoa jezi mpya za msimu wa 24-25, tafadhali sana usisahau kero. Akaniambia za namna gani? Nikamwambia usisahau kero. Basi akaniambia nimekuelewa mwenyekiti. Jezi nikienda kuzindua, tafuta jezi moja, ujumbe wako nitaufanyia kazi. Na siku zimefunguliwa nikaona ujumbe huu, nikamwambia Sheria Ngowi wewe peponi. Moja kwa moja, yani hana kona kona, amenyooka Sheria Ngowi. Amefanya kile ambacho mashabiki wa Yanga tunakipenda mara zote. Mimi toka jezi imezinduliwa leo, kitu ambacho Sheria Ngowi ametusaidia leo kiukweli, nimepokea simu na message nyingi sana za maex wangu. Kuna watu tuliachana kwenye harakati za hapa na pale, ila leo Yanga amenirudishia maex wangu.
Kwamba wanasemaje?
Mambo hali nimekumisi, kumbe mtu ametaka jezi. Sasa mimi naishi mbele ya muda.
Ndio.
Akisema mambo naambia andae 45,000.
Hamna ya bure hapo.
Sio wanunulie. Hamna, sasa tushaachana. Ukiniambia tu mambo, mbona andae 45,000 njoo makao makuu unapata jezi. Hii jezi kwa imenirudishia watu wangu wengi sana ambao nilipotezana nao, maex wangu. In short wamerudi, wamenitafuta, tumesalimiana na nimewaambia bei 45,000. Kama uliniacha sasa hivi ukirudi na hela yako. Usirudi na maneno, utarudi na hela yako. Kwa ni jezi ambazo kiukweli tulikuwa tunawaambia kila mwaka. Sisi level tuliofika sasa hivi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.